Siku chache baada ya kukamatwa, mrembo afichua siri za Scorpion. Atinga Global aanika mambo kibao nyuma ya pazia. Ni habari ambayo inatufungulia kipindi chetu cha magazeti siku ya leo Oktoba 15 mwaka 2016, na msomaji wako Kelvin Shayo. Habari hii inaendelea mtazamaji, katika kurasa za ndani ipo habari picha ikimuonesha mrembo huyo akiwa na Scorpion, lakini pia habari picha ikimuonesha kijana aliyetobolewa macho kwa jina Saidi Mrisho. Kutoka katika muziki wa kizazi kipya na maanisha Bongo Flava, show ya Chris Brown, show ambayo ilipamba moto juzi kati tokea katika taifa jirani la Kenya, maeneo ya Mombasa, Pwani. Meneja aanika ukweli bifu la Kiba na Diamond. Usikose habari hii kiundani zaidi. Ipo habari picha ikionyesha wakali wawili kutoka Bongo Flava na mwongelea Bilioni Diamond Platnumz pamoja na King Kiba. Habari kiundani, jitafutie nakala ya gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi ya siku ya leo Oktoba 15 mwaka 2016. Gazeti hili pia limeandika kutokea mkoani Morogoro, eti kisa headphones Njemba dash dash dash. Habari hii inaendelea mtazamaji katika kurasa za ndani. Kuzipata habari zote ni ukurasa wa 3, ukurasa wa 7 na ukurasa wa 16. Usikose kujitafutia nakala yako. Nikiligeuza gazeti hili mtazamaji katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ya kwanza ni ile ya kisa headphones Njemba ala kichapo hivi, kukiwa kuna habari picha ikimuonesha hapa alivyokuwa akila kichapo. Unaambiwa kwamba ilikuwa ni mchana kweupe. Je, ilikuwaje? Habari na mkasa mzima upo katika ukurasa wa 3, usikose kujitafutia nakala yako. Bondia auawa kikatili ni habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Risasi Jumamosi Oktoba 15. Joketi adaiwa kufichwa na bwana Uturuki. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi ya siku ya leo. Sina la ziada mtazamaji kutoka ukurasa wa nyuma, alikadhalika pia ukurasa wa mbele ndizo ambazo nilianza nazo moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu niweze kukupa habari zilizoandikwa japo kwa undani mtazamaji wangu. Mrembo afichua siri za Scorpion. Habari hii kiundani na mwandishi wetu. Gazeti hili limeandika ni kutokea Dar es Salaam, siku chache baada ya kupandishwa kizimbani kwa mara ya pili kwa madai ya kumchoma visu tumboni na kumtoboa macho Saidi Ali, mrembo aitwaye Talta Msofe mwenye umri wa miaka 21 amefichua siri za mtuhumiwa huyo Salum Njwete kwa maarufu kama jina Scorpion, mkazi wa Yombo Machimbo jijini Dar es Salaam. Risasi Jumamosi linakupa hatua kwa hatua mtazamaji. Hatua ya kwanza, Talta ni nani kwanza uweze kumjua. Talta ambaye ni msichana mwenye asili ya mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia ni mkazi wa Dar, ni meneja wa uzalishaji katika kampuni ya filamu ya Tuesday Entertainment inayomilikiwa na mtayarishaji wa movie Bongo Tuesday Kihangala. Gazeti hili pia linaendelea kukuambia kuwa ni Mr. Choose. Licha ya nafasi hiyo, pia ni mwigizaji aliyewahi kufanya mazoezi kwa karibu na Scorpion. Mrembo huyo alisema yeye amekuwa akifanya mazoezi ya karate na mtuhumiwa huyo. Habari hii mtazamaji inaendelea. Je, mlikutana vipi na Scorpion? Kisa kamili kilivyoonekana mpaka wakakutana na Scorpion. Hapa habari hii imeendelea kukupa, niiruke kidogo niendelee. Unaambiwa kwamba je, alipataje taarifa kukamatwa kwa Scorpion? Hii inakupa mtazamaji wangu, siku hiyo walikuwa Morogoro kikazi, ndio zikasambaa zile taarifa kwamba Scorpion amekamatwa kwa madai ya kumtoboa mtu macho. Wanadai walishtuka sana. Talta alisema walipiga simu yake wakiamini ataipokea, lakini simu ilipokelewa na dada yake wa kuzaliwa tumbo moja. Walipomuuliza kama habari walizozisikia ni za kweli, akaambiwa ni za kweli. Habari hii mtazamaji pia bado inaendelea. Kazini, Scorpion ni mtu wa namna gani? Ipo majibu yake yapo hapa ndani ya gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi. Lakini pia siri ambazo zimefichuliwa na mrembo huyu mtazamaji, usikose kuzipata katika ukurasa wa 3. Jitafutie nakala yako kuhusiana na bondia kuuawa kikatili. Gazeti hili linakuambia Dar es Salaam, dunia ipo ukingoni sasa hivi. Mwili wa kijana aliyekuwa mwanamasumbwi maarufu kama bondia Hassan Rajabu Mgosi mwenye umri wa miaka 17, mkazi wa Gongo la Mboto jijini Dar, hivi karibuni amekutwa eneo la Kiliteksi, huku ikidaiwa kuwa aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali na watu wanaodaiwa kuwa ni wahuni. Habari hii inaendelea. Tukio hilo lilijiri juzi kati baada ya marehemu huyo kuvamiwa na wahuni hao eneo la Ulongoni wakati akirejea nyumbani kutoka kazini. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji, kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Jumamosi la siku ya leo. Kutoka Bongo Movies, JB Afunguka mkewe kumzuia uigizaji. Ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa kwanza. Mkongwe wa sinema za Kibongo maarufu kama JB au kwa jina la kuzaliwa Jacob Steven ameweka sawa madai ya kuwa amezuiwa kuigiza na mkewe kwa kusema kuwa si kweli, kwani wazo la kuacha kuigiza ni la kwake mwenyewe. Na hivyo habari hii mtazamaji inaendelea kiundani zaidi. Kwa nini alipata hilo wazo la kuigiza na akafanyaje na ni kipi ambacho kinaendelea? Habari hizi zinaendelea mtazamaji katika ukurasa wa kwanza, usikose kujipatia nakala yako. Moja kwa moja mtazamaji, katika kurasa za katikati niweze kukupa ya kiburudani zaidi mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9 gazeti hili limeandika kukiwa kuna habari picha kali kabisa ya mkali wa siri ya mtungi Duma. Duma asema mapenzi ya mastaa hayana malengo. Habari hii ikiendelea katika ukurasa wa katikati hapa, gazeti hili limesema leo hii kwenye kolamu yetu ya Mpaka Home tunaye msanii wa filamu Bongo Daudi Michael maarufu kama Duma, anayetambulika au anayetamba na filamu ya Mchongo Sio, aliyewahi kujizolea umaarufu mkubwa kutokana na igizo la Siri ya Mtungi. Anaishi maeneo ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Anasema tulizungumza naye kuhusu mambo mbalimbali ya nyumbani kwake na fani yake kwa ujumla. Hapa chini anayaeleza kama ifuatavyo. Maisha yake halisi kwanza. Duma asema mimi maisha yangu namshukuru Mungu siko vibaya kihivyo kutokana na kujituma kwenye shughuli zangu za uigizaji. Nimeweza kupanga hii nyumba. Isitoshe katika maisha ya kawaida ni mtu poa, anajichanganya sana, na ndio maana hata birthday yangu juzi kati nilifanya kitaa. Lakini si unajua kwamba wanasema na ringa. Gazeti hili pia limeendelea kuandika kiundani zaidi kuhusiana na maisha na mpaka home ya Duma, mkali wa Siri ya Mtungi, lakini pia movie yake ambayo inaitwa Mchongo Sio. Usikose habari hii kiundani zaidi. Nyingine nzuri kabisa ni kuhusiana na Dayna, asema Idris Amponza, mwanamuziki wa kike anayefanya poa kwenye Bongo Movies sasa hivi, anasema kwamba Idris Anamponza amefunguka kuwa tangu aweke wazi kwamba anamzimia kimahaba mchekeshaji Matata Bongo maarufu kama Idris Sultani amejikuta matatani baada ya kuanza kukumbana na vikumbo kutoka kwa timu za wasichana wanaodaiwa kutoka na mshikaji huyo. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji inaendelea, usikose kuipata kiundani zaidi kuhusiana na penzi la Dayna kwa Idris Sultani. Meneja kuanika ukweli bifu la Kiba na Diamond ni habari pia iliyopo katika ukurasa wa katikati. Kwa ufupi tu, baada ya kila mmoja kusema lake kuhusu ishu ya Ali Salehe Kiba maarufu kama King Kiba kudaiwa kumtuhumu Nasibu Abduli Bilioni Diamond Platnumz kupitia meneja wake Salam kwamba amehusika kumharibia show yake ya Mombasa, Kenya iliyofanyika hivi karibuni. Mmoja wa mameneja wa Kiba, Aidan, ameibuka na kueleza ukweli wa mlolongo mzima wa tukio hilo. Baada ya show hiyo iliyojulikana kwa jina la Mombasa Rock Festival, ambayo msanii wa kimataifa Christopher Morris maarufu kama Chris Brown aliperform, Kiba alifanya mahojiano na mtangazaji wa Radio Citizen William Tuva, mzazi unaweza ukamwita, na kueleza malalamiko yake kwa meneja wa Diamond Salam maarufu kama Sharif SK kwamba kwa namna moja au nyingine amehusika kumhujumu na kumsababisha azimiwe mic wakati akiwa anataka kuendelea na show. Kitendo hicho kilitafsiriwa kuwa ni uwepo wa Salam katika show ya Kiba na ni mwendelezo wa bifu la Diamond kwa Kiba, na kwamba pamoja na tuhuma za kila mmoja kumhujumu ili asiweze kufanikiwa kimuziki, madai ambayo sio Salam ameyakanusha kwa kusema yeye alienda kwenye show kama waalikwa wengine na si kumharibia show yake King Kiba. Habari hii mtazamaji inaendelea katika kurasa za katikati, usikose. Ipo habari pia kuhusiana na Jokate kudaiwa kufichwa na bwana Uturuki, ipo katika kurasa za katikati, na maanisha ukurasa wa 9. Usikose kujitafutia nakala yako kuipata habari hiyo kiundani zaidi, na hiyo ndio habari ambayo inanifanya mimi nihitimishe habari ambazo nimezichagua kukupa kwa upendeleo mtazamaji. Nyingine nyingi jitafutie nakala ya gazeti lako upendo la Risasi Jumamosi la siku ya leo. Nikilisogeza karibu yangu gazeti lako upendwa, gazeti ambalo pia ni gazeti linafanya vizuri, gazeti la michezo namba 1 Tanzania, gazeti la Champion. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele. Gazeti hili limeandika Kichuya awaburuza ngoma pamoja na Tambwe, lakini pia takwimu za wafungaji mechi 8 za kwanza. Takwimu za wafungaji mechi 8 za kwanza msimu 2014-15, alikadhalika pia 2016 2017. 2014-15 Tambwe Alicheza mechi 8 akafunga mabao 5. 215 216 Msuva alicheza mechi 8 pia akafunga mabao 4. 216 217 Kichuya alicheza mechi 8 kapiga mabao 6. Habari nyingine ni kuhusiana na English Premier League, Chelsea leo itavana na Leicester City Jumamosi Oktoba 15 majira ya saa 8:30 za mchana katika uwanja wa Stamford. Habari nyingine pia ni kuhusiana na mechi nyingine kali leo Jumamosi, Man City versus Everton saa 11 jioni, Arsenal versus Swansea ni saa 11 pia jioni. Kesho kutwa Jumatatu itacheza Liverpool pamoja na Man United saa 10 za usiku. Habari nyingine pia ni kutoka katika klabu ya Simba ambapo bosi wa Simba kusimamia mechi ya Yanga Sports Club pamoja na Azam FC. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji, uweze kujua kwa nini bosi wa Simba asimamie mechi ya Yanga na Azam. Kuna connection gani hapo? Majibu ya maswali yote jipatie nakala ya gazeti lako la michezo la siku ya leo Champion ya mwaka 2016 tarehe 15 mwezi wa 10. Nyuzi 6 za mpiga stop Tambwe Yanga ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele kwa upendeleo. Jana asubuhi daktari wa Yanga kwa jina Edward Bavu alimzuia Amisi Tambwe asifanye mazoezi ya timu. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili mtazamaji, kukiwa kuna habari picha ikimuonyesha Tambwe akiwa na jeraha katika sehemu ya paji la uso wake. Papi Kocha amwalika Magufuli gerezani ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito katika gazeti la michezo la Champion la siku ya leo. Cannavaro afunga bao la mkono kama la Tambwe. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue ni kipi ambacho kiliendelea, kwa sababu bao la mkono alilolifunga Amisi Tambwe tulijua yale ambayo yalitokea na kujiri pale katika uwanja wa Taifa. Je, baada ya Cannavaro kufunga bao la hivyo ni kipi ambacho kimetokea? Habari hii mtazamaji utaipata katika kurasa za ndani za gazeti lako la michezo la Champion. Nikiligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma baada ya kuhitimisha habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, ukurasa wa nyuma kubwa na ya kwanza gazeti hili limeandika mtikisiko London. Gazeti hili limeendelea kuandika ni kutokea London, England. Leo mchana jiji la London shughuli zitasimama kwa muda wakati wenyeji Chelsea watakapocheza na mabingwa watetezi Leicester City mechi ya ligi kuu England kwenye uwanja wa Stamford Bridge. Timu zote hazipo katika nafasi nzuri kwenye ligi, kwani Chelsea ipo nafasi ya 7 ikiwa na pointi 13 huku Leicester City ikiwa nafasi ya 12 na pointi 8. Vikosi vyote vimecheza mechi 7 tayari. Kiungo mshambuliaji wa Chelsea Eden Hazard amemwomba kocha wake Antonio Conte amchezeshe kama mshambuliaji wa kati namba 10 akisaidiana na Diego Costa. Hazard raia wa Ubelgiji mara nyingi anachezeshwa kama winga wa kushoto, lakini amesema anajisikia huru zaidi akichezeshwa kama mshambuliaji wa kati. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la michezo la Champion la siku ya leo. Usikose kiundani zaidi. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, watoto wa Ibrahimovic wasajiliwa Man United, ni habari pia ambayo ni njema katika wadau wa soka, lakini pia ni habari ambayo ni mpya na pia unahitaji wewe kama mwanamichezo kuweza kuijua. Ni watoto gani, katika umri gani, kwa dau gani na kwa muda gani, mkataba wa kiasi gani. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji, itafutie nakala ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo. Lakini pia ni watoto wawili wa Zlatan Ibrahimovic, Max miaka 10 na Vincent miaka 8, wamejiunga na kikosi cha watoto wa akademi ya Manchester United, timu anayochezea baba yao. Habari hii inaendelea katika kurasa za ndani mtazamaji, usikose kujitafutia nakala yako. Ronaldo kufia Madrid ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma gazeti la michezo la Champion. Madrid, Hispania, nyota wa Real Madrid Cristiano Ronaldo amesema hatarajii kuondoka katika timu yake hiyo na anataka kutumia muda mwingi zaidi akiwa na timu hiyo. Ronaldo raia wa Ureno ambaye ni mshindi wa tuzo ya mechi bora ya mchezaji bora wa ligi ya mabingwa Ulaya msimu uliopita iliyotolewa na magazeti ya Marca na Gazzetta pia Dello Sports, amesema kuna mambo mengi yanamsukuma kubaki Madrid na ana matumaini ya kubaki Madrid kwa miaka mingi ijayo, alisema Ronaldo. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa nyuma mtazamaji, usikose kujitafutia nakala yako. Kutoka Gazeti hili pia limeandika weka dau na uweze kushinda kijanja. Ni habari pia ambayo ni nzuri kwa wale watu ambao wanapenda kuweka dau. Mechi za wiki perfect 12 kwa shilingi 1000 tu na ujishindie mamilioni. Ni www.mbet.co.tz. Usikose kiundani zaidi, lakini pia ni kwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Hiyo ndio habari ya mwisho ambayo inatuhitimishia habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu siku ya leo. Ulikuwa nami msomaji wako Kelvin Shayo. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema. Wakati huo, kabla sijakuaga, nikukumbushe kwa wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania, tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata habari zote kiundani zaidi. Usiache pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @globaltvtz. Utakuwa karibu zaidi na familia ya kidigitali kutokea jumba la habari. Bye bye.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.